Yes, MPJ Mifumo online again. Alright, tunakwenda kuonyesha demonstration ya mfumo tulioupa jina kama live system. Live system ni mfumo ambao unafanya kazi very automatic, una just automate na we have IA technology, artificial intelligence tumetumia katika Excel kuweza kukurahisishia kazi. Wewe una trigger buttons na zinakufanyia maajabu, wonders. So let's get into mfumo huu ambao umecompile vidato vinne form 1 mpaka form 4 na umecompile mitihani yote kwa mwaka mzima. Una uwezo mkubwa sana and still very light, simple to use, very demonstrative. Let's get in. Utaingiza password zako na utaingiza username yako. Yes. Na tukijaribu kulogin if we are correct, na mfumo utakubali. Uta login, very simple, utafunguka one way. Tutakwenda kutoa matokeo, tutakwenda kufanya data entry now. Boom. Yes, this is our dashboard. This beta system imekuonesha nani amelogin na role yake katika system hii ni nani, kwa sababu tuna user wa kawaida na tuna admin katika mfumo huu, ili user asiweze kucontrol vitu kama crucial information edit, asiweze kucontrol users wengine kusajili, so asiweze kupromote wanafunzi. These are the task under admin. So ukija sehemu mbalimbali, kama we ni user wa kawaida, system ikikugomea kuingia, never hesitate, wewe muone admin wako ata grant everything. So the system is too robotic and very very better system. Yep. So ukifika hapa, first of all utachagua mwezi na mwaka ambapo mtihani fulani unauanalyze. Utachagua hapa darasa, utachagua aina ya mtihani kwa darasa specific, kwa mfano form 2, na hapa nitaona mitihani ya form 2 yote inatokea. Yes, na yes, nikifanya selection, yes, ninaona mitihani yote inatokea. Nikisema form 3, basi mitihani ya form 3 itatokea automatic. Nikisema form 1, na mitihani ya form 1 itatokea automatic. And if you change, ukiwa na change hapa, ukibadilisha pale, utaona live feeds zako hapa zinabadilika kulingana na aina ya mtihani na kidato selected. Lakini pia utaona sehemu hii ambapo unaweza ukaona last 10 na best 10 hapa utaweza kuwaona vizuri kabisa. Sehemu hii pia inakuonyesha percentage pass na hii ni speedometer. Kwa mfano tukisema tubadilishe aina ya mtihani hapa, unaweza ukaona speedometer yetu ina change automatic kabisa. Na tukisema tubadilishe mtihani huu, utaona speedometer yako. Tukisema tubadilishe mtihani hapa, pia utaona speedometer yako inafanya kazi vizuri kabisa. Sehemu hii pia ni very automatic, inabadilika kulingana na aina ya mtihani na aina ya kidato pia kama unavyoona. So the system is live. Mawasiliano yetu ni 0655402558. Hapa unaweza ukatutafuta na ukapata system kama hizi ambazo zitakusaidia kuweza kusajili wanafunzi wote wa shule yako wote, hata wawe 1000 kwa kidato kimoja. Mfumo unaweza kubeba na uko very capable na utakusaidia kufanya mambo mengi sana mazuri. So baada ya kuona maeneo hayo kidogo, tunakuja sehemu ya admin control. Wewe kama ni admin umeingia katika system hii na unataka uadd user ambaye ataingia atafanya task nyingine, unakuja unamwandika credentials zake hapa na utaweza kuchagua yeye ni nani. Ukisema admin, maanake kazi zako zote kama admin huyo user atazifanya. Ukisema user wa kawaida, maanake kazi za admin kama kupromote student, edit information system hatuweza kufanya. Na baada ya hapo unaweza ukamuadd hapa ama ukamodify the existing user na ukamodify hapa na mambo yakawa intact kabisa. Na baada ya hapo sasa, sehemu hii ni ya kuweza kusave taarifa zako. Ukigonga pale it is macros enabled, inafanya kazi na ina save taarifa zako vizuri kabisa. Then wewe kama admin utakuja kubadilisha taarifa hapa na hapa, inakwambia uwe makini sana, kwa sababu the small mistake may cause a whole system.
Malfunction. Kwa hiyo utahitajika kuwa makini eneo hili unapobadilisha walimu wa mikondo hapa kwa kila kidato na taarifa muhimu za mfumo huu na shule yako, pamoja na maoni yatakayotokea kwenye ripoti na hizi grading system hapa pamoja na division point, zote hizi zinabadilishwa intact kabisa na unapaswa kuwa makini sana. Baada ya hapo unakuja sehemu ya kijani hii imeandikwa student registration. Ukija hapo utasajili normally wanafunzi wako wote kwa kidato cha kwanza, kidato cha pili, utapaste ama utaandika very cool. Cha msingi andika mkondo, andika sex yake pamoja na jina la huyo mwanafunzi kwa vidato vyote vinne. And then from there now tumeshasajili wanafunzi, tumesha edit taarifa za muhimu, tunahitaji kuingiza sasa matokeo. Tunakuja sehemu hii imeandikwa data entry page, na hapa wanakuambia go speed but not too much speed, kwa sababu tunahitaji two entry per second. Unaweza ukaingiza taarifa za watoto wawili kwa sekunde moja. Ukienda spidi sana, it's like system itakuwa unaiacha behind because it need to process in time. Sasa kama ni form 1 mitihani yao yote hii hapa utachagua tu. Kama ni form 2, form 3 na form 4 huku nataka labda niingize midterm 1 katika darasa la form 1. Nikigusa pale fomu yangu itatokea hapa and yes, kama kuna matokeo nitaona hapa, na kama ninataka pia kumodify, yes, nataka kuingiza, utagusa ile eneo unaotaka kuingiza na utatumia down arrow. Ukitumia down arrow ama up arrow itanavigate kwenda kwa mtoto wa chini na bila kuhama somo, lakini nikitumia enter itahama kwenda kwenye seli ya kwanza. Unaweza kuona hapa imekuja huku kutoka hapa. So tutakachotumia ni down arrow. Down arrow itatumika kwenye kompyuta yako kuweza kunavigate na ukabaki kwenye somo husika. Tumeshaingiza tayari matokeo yetu, kila kitu kiko very okay, na tunataka sasa tuone matokeo yetu. Tutakuja hapa, ukigusa pale utaona mkeka wako unatokea hapa, umeshiba na umepangwa vizuri sana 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 sana. Wakati huo itakwambia ni mtihani gani, kwa kidato gani na umefanyika lini. Unaweza uka print over here na tayari nakupa summary zote, A ziko ngapi na nini, division hizo hapo, GPA, average ya darasa, percentage pass, best performed student atatokea automatic sehemu ya kijani hapa juu, na kila kitu it's like a nectar. Tunakwenda nyuma sehemu ya dashboard and then tunataka tuone best and last 10, tutawaona hapa. Pia tunaweza tuka print summary hii na tunaweza pia tuka return tukarudi nyuma kule. Ukibadilisha aina ya kidato na mtihani hapa, basi kila kitu ambacho nakuonesha pia kinabadilika kulingana na taarifa za hao watoto. Tunataka tuone summary yetu itaonekana hapa, ambapo summary hii imebeba kila kitu kinachohitajika kwenye analysis. Very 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 important. Summary yako utakuwa print over here na kila kitu kitakaa okay. So wewe kama user unataka sasa kutuma message kwa wazazi, utabofya kibatani hiki kimeandikwa export SMSs na zitakwenda kwenye desktop yako kwa ajili ya kulink na DRPU program kwa ajili ya kutuma kwenda kwa wazazi. Lakini ninataka sasa mimi niweze kuexport ripoti zangu, yani nitoe ripoti. Nikitaka kutoa ripoti nitazingatia sehemu hii. Ni kidato gani? Kidato labda cha tatu. Kidato cha tatu, yes, na nitakwenda hapa sehemu ya kuexport na nakwambia uwe makini usiinteract mfumo. Nimechagua kidato cha tatu na nataka sasa term 1 ya kidato cha tatu. Lengo la kuchagua kidato cha tatu ni kuvuta majina yaje kwenye matokeo yake sahihi. Alright, now nita click pale na naona system yangu yenyewe inaanza kufanya maneuvers yote, inachota taarifa hapa na pale, inaweka kule, ili mradi ripoti yetu ikae intact. Na hii ndio maana tunasema MPJ we are very automatic, na sisi sasa hivi tunafanya artificial intelligence. Unaona, utaselect pale mtoto ambaye yupo kwenye kidato husika, basi na watoto wengine wote watakuja hapo, unaweza ukafollow mmoja mmoja, na still bado utaweza kuona ripoti yetu imeshiba kabisa. Kuna tathmini ya ufaulu, tathmini ya tabia, viwango vya ufaulu pamoja na tabia hizo, maagizo muhimu na maoni ya mkuu wa shule. Lakini pia mtihani yetu hapa, kitu ambacho nataka niseme ni kwamba tutakuwa na test, tutakuwa na midterm, tutakuwa na exam. Exam inaweza ikawa kuwa ni terminal, inaweza kuwa ni annual. Midterm inaweza kuwa midterm 1 au midterm 2, lakini test ni ile test ya kwanza kuifanya katika muhula. So utaweka CA yako vizuri na percentage weight ya kila mtihani hapa unaonesha test ina 15, midterm ina 35 na exam mtihani wenyewe una 50. Ukijumlisha hizi zinatoa max 100. So final score hii maana yake imejumlisha hapa, hapa na hapa, ndio ikapata hii grade, na performance yote na analysis inafanyika kwa kuzingatia hii. Wapi sasa tuna seti hivi vitu? Unakuja una seti hapa manual. Ukibadilisha utaona system nzima inabadilika. Kwa mfano nikisema hapa niweke 60, nikigonga 60 na ninaona tayari, na hapa ninapewa status kwamba bwana hapo CA yako weight, percentage weight haiko vizuri, maanake nikijumlisha hapa itakuwa imezidi. Sasa nafanyaje? Naweka hapa 25 ili kubalance equation yetu. Yes, na hapa naambiwa current report CA weight is okay, na unaweza kuona kote huku kunabadilika kulingana na tunavyobadilisha hapa. Sasa nisiseme mengi sana, tunataka kutoa ripoti zetu ambazo zimebeba vigezo vyote vya muhimu katika sekondari. Nakuja sehemu hii ya folder, sehemu ya kuset location, wapi ripoti zangu zikaingia, nagusa hapa. Nikigusa hapa nitafungukiwa, ita prompt niweze kuselect ripoti yangu ikae wapi, popote pale ninapotaka kwenye kompyuta yangu. Yes, kwa mfano mimi kwenye desktop kwenye ile folder letu ndio niliandika ripoti, basi nataka pale ripoti zangu zikae na nitaona tayari ile location iko pale vizuri kabisa. Sasa nataka nitoe ripoti, nina click download all reports hapa. Nikiclick pale naambiwa printing await, maana yake stay back and relax until the process is done. Kuendelea kuprint kwa sababu printing yetu inatusubiri tuanze kuprint, tunatakiwa tuclick hili neno hapa okay. Tukiclick okay, tutaulizwa je, unataka kuendelea kuprint ripoti zote? Nikikataa, basi mfumo wangu utasema printing cancelled na nitarudi kule. Lakini kwa mfano nataka ni print kweli, basi nikiclick okay na nikikubali kuprint, nitaanza kuona ripoti hapa current report zinabadilika, na nitakuonesha how this is done. Yeah, okay, yeah, that one. Inaendelea ripoti hiyo inabadilika. So mpaka wewe utakuwa umekaa zako, unakunywa zako maji, unakunywa kahawa, unaangalia ripoti yako ni ya ngapi, status report kwa kidato ambacho kiko selected. Mfumo huu it is better kweli kweli. Sasa tuone zile ripoti zetu tulisema zimekaa kwenye desktop hapa na kwenye folder la ripoti, unaweza kuona zinaongezeka, hizi hapa zinaongezeka, zinaongezeka, na ukiangalia hapa idadi ya ripoti yetu inabadilika pia hapa. Angalia idadi ya ripoti hapa, na ripoti zetu zinaendelea kujaa, na wakati zinaendelea ripoti hii kama inavyoonekana hapa ina vigezo vyote kabisa. Hii ni PDF tayari imeshatengenezwa na imepangwa vizuri. Una uwezo wa kuprinti kabisa na ikatoka kwenye mashine yako, ukizicombine zote kwa pamoja it is better. Unaweza kuona kila kitu kiko safi kabisa, very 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 intact. Na nikija hapa naweza nikaona pia current report ni 44, na hapa huwezi kuinteract system wakati inafanya hivi. That's why unahitaji kuwa patient wakati ripoti zinatengenezwa automatic. Acha system hiyo ifanye kazi yake. Unaweza kuona hapa majina yanabadilika automatic, marks zote zinabadilika automatic, inachota matokeo yote automatic. Wewe hauna kazi kabisa, umekaa zako una relax, unaangalia ripoti zinavyotoka. Huna haja ya kuhangaika na mifumo ambayo unahitaji kutoa ripoti 10 10 manual au ripoti 50 manual. Wengine wanaweka hadi ripoti 100 zimeishia pale manual. Mfumo huu hata ungekuwa na wanafunzi 10,000 katika kidato ungeweza kutoa mpaka idadi ya 10,000 na ripoti zako zote in time zikawa zimetoka wakati wewe una relax. MPJ Mifumo tuko hapa kusaidia kazi mbalimbali mashuleni ili uweze kufanya kwa ufanisi. Karibu tukuhudumie. 0655402558 ni namba yetu, tunapatikana masaa 24 na tayari tunapewa message kwamba ripoti zetu zote ziko downloaded vizuri kabisa, na kama tukisema tuzitafute zile ripoti ziko kwa desktop yetu hapa kwenye hii folder, I mean folder yetu hii, tunaweza tukaona ripoti zote kwa idadi ziko 79, ripoti ziko sawa zote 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 ziko hapa. Kwa kazi yetu sisi sasa, kitakachofanyika hapa nitakuja nikuoneshe ujanja ambapo nitakupatia na programu hii. Utakwenda kucombine hizi ripoti zako zote, utacombine na hii program ndogo Na kisha uta create sasa ripoti moja, tuandike report PDF. Hizi zote zitakaa kwenye wapi? Zitakaa kwa desktop yangu hapa, ndo location yangu ninaweka pale, zinaunganishwa zote prrrr, zimeshaunganishwa na ninaweza nikaona sasa ripoti zangu hizi ziko ngapi? 79. Kwa naweza nika navigate kwenda kwenye ripoti ya pili, ripoti ya tatu. Hiyo ni PDF moja imeshaziunganisha tayari. Hiyo ni program tu ya kuunganisha PDF zako zote, na in time nitakupatia you enjoy. So tumeshamaliza kazi kubwa ya kutoa ripoti na matokeo yetu tunayo, tunaweza tukawa tumeyatoa na tunaweza tukafanya kwa term zote kwa kidato chochote. Cha msingi sehemu hii hapa ni ya kupromote wanafunzi. Ukikubali, manake itaanza kufuta matokeo ya mfumo wote, mitihani yote kwa vidato vyote yatafuta matokeo. Na kisha walioko form 4 watafutwa kabisa, kwa sababu tutakuwa tunaanza mwaka mpya wa masomo, so form 4 atakuwa ameshamaliza milele, hatutakuwa nao. Na form 3 watapelekwa form 4, form 2 watapelekwa form 3, form 1 watapelekwa form 2, na form 1 pataachwa wazi kwa ajili ya kuwasajili hao wanafunzi waingie kwenye grand system kama hii ambayo MPJ Company tunafanya. Sehemu hii kama tulivyosema ni sehemu ya percentage pass. Sehemu hii utaona best and last 10 hapa, na sehemu hii utaona division analysis under selected exam. Wakati huo huo hapa sehemu hii ni live feeds, utaona taarifa zote za mtihani ambao uko selected like this. So utaona changes zinafanyika vizuri. Karibu tukuhudumie MPJ Mifumo. Sehemu hii tunaweza tuka log out hapa na tukaweza kupumzika, na muda mwingine tukawa tumechoka tuna log out hapa. Utakachokifanya unaweza tu ukaondoa zile password zako pale. So unafanya kazi zako nyingine, ukipata mood utakuja ulogin tena kwa kuandika credentials zako. Kisha uta login na mfumo utafunguka tena kuendelea na kazi vizuri kabisa. Yes, MPJ Mifumo, we are here to create anything our users need. Tunatengeneza mifumo mingi ya biashara, lesson plan kwa kila kidato, kwa kila somo tuko nazo. Tunatengeneza mifumo ya biashara na mifumo mingine mingi mingi, lesson plan kama hii navyoona hapa ni system bora kabisa, ambapo ukiwa nayo unaweza ukawa na lesson plan bora kabisa, na hii itakusaidia kutengeneza lesson plan ya somo lolote kwa kidato chochote kile. Lesson plan yetu imekaa vizuri kabisa, very intact. Lesson plan yetu tunayo ya Kiswahili pamoja na ya Kiingereza. So tuna andalio la somo la Kiswahili liko hapa, liko very complete, na kwa Kiingereza hapa yanapatikana masomo yote, masomo yote kabisa, masomo yote hapa yapo. So you're welcome MPJ Mifumo. We love you guys. Please subscribe for more upcoming videos. Thank you.